Ati oh, Chairlady uli home. Ati oh, tumeona uli home. Hi guys, welcome to my channel. I'm Susan Elian. Ama Susan Chairlady, and guys, I'm thankful. Acha nianze kwa kusema that I'm thankful to God. Yes, nili home. Sai niko home na nashukuru Mungu. Okay? Wengi wenu mlikuwa mnangoja niwaambie ati oh, I'm going home. No. Si kila mtu anataka travel kwa ile kujiexpose ama kufanya vitu kwa ile kujiexpose. Kumbukeni kwa mitandao niliwaambia tunafanyanga mambo ya udaku sana sana. Maanake hiyo ndio kitu yenye kwa media inapendwa. Fanya udaku, fanya vitu zenye watu wanapenda, onyesha watu ile kitu wanataka, we unataka waone, lakini si yenye wao wanataka uone. Of course ikifika kwa watu, nyinyi mnataka muone a lot of things about Susan. Mnataka muone huyu Susan Elian amefanya nini, huyu Susan Elian alifika aje akaenda home kama mwizi, ilifanyika aje, but hiyo si yenye nataka niwaonyeshe. For me nataka niwaonyeshe that naweza post kitu yenye na iko sawa na mimi yani, and that's why sikutaka kujanika kwa mitandao tunaenda nyumbani, naenda nyumbani. Cha muhimu ni kuomba Mungu akulinde, akuongoze na akuwezeshe kwa safari ufike kuwa mzima. The same way nikiwa pale Uarabuni ni mimi na Mungu, nilikuwa naomba mimi peke yangu. Mungu nilinde, Mungu ni like, na nikikuja kwa media tunapiga udaku ya kawaida. But kumbukeni mtu akiwa pale Uarabuni kuna zile maombi mtu omba peke yake sometimes. Zingine unalia, zingine za uchungu, but yes unang'ang'ana. Maanake unataka Mungu akusikize kivyako, si ndio? So mi nilifika niko mzima and I'm thankful to God. Kumbukeni tukitoka huku tuende Uarabuni guys, tunatokanga watu wengi sana. Tunaweza toka kama for example, tunaweza toka kama group ya watu 30 na only watu 20 wanarudi. Haimaanishi hao 20 wamerudi ni wazuri kuliko wale 10 wamekufia Uarabuni. Haimaanishi hao 20 wamerudi ni wazuri kuliko wale wenye wamerudi wakiwa kwa wheelchair. Ni kwa neema tu ya Mungu ndio inatuwezesha. So ukiona umefika Uarabuni ukarudi ukiwa mzima, shukuru Mungu. Nikiwa kwa ndege kuna I was sitting with this lady, alikuwa ametoka Saudi pia yeye, and sikumbuki jina anaitwa nani, sikumbuki jina. Akaniambia amekaa Saudi Arabia for 8 years, anakujanga anarudi anaenda hivyo, amekaa for Saudi for 8 years, and nikawa naongea naye like ile kumwambia like tuko kwa ndege, kumbuka tulikuwa kwa ndege, tuko watu wengi, sijui nini nilikuja nikamwambia, unaona sisi tumekaa hapa kwa ndege hivi tukisafiri, tunaongea, tuko na mdomo tunakula, like tunawasiliana, but just imagine kwa hii ndege huko chini kwa tami, mahali cargo zimepakiwa, mahali mizigo imepakiwa, kuna maiti ya mtu imelala huko. Kuna mtu amesafirishwa kama cargo, either kupelekwa Kenya ama kupelekwa nchi ingine, akiwa huko chini, na alisafiri akiwa ameketi kwa ndege. So that was another reason for me kushukuru Mungu zaidi. Ukienda Uarabuni na urudi ukiwa mzima. Maanake si kupenda kwa, unaonanga mtu analetwa Kenya kama cargo, inakuanga uchungu, but si kupenda kwake, na pia haimaanishi we ni mzuri. So unafaa tu shukuru Mungu na umuombe sana akuwezeshe. And every time ukiomba, ambianga tu Mungu mapenzi yako yatendeke. Mwambie tu Mungu mapenzi yako yatendeke nikiwa hapa. Maanake haikuangi rahisi, haikuangi rahisi. Personally mimi najua Uarabuni si rahisi. Si rahisi hata kidogo, manake kukaa hivyo, mimi nimekaa, niko na ka experience, nimekaa na nikaongeza contract, so najua kukaa Uarabuni haikuangi rahisi. Na kukaa Uarabuni haitaki vibelebele. Vibelebele nilisema tunaletanga kwa media, but ikifika ni kwa kazi haitaki. Nyumba ya Mwarabu haitaki vielele, nyumba ya Mwarabu haitaki mambo mingi. Nyumba ya Mwarabu inahitaji mtu uwe patient na ukuwe mvumilivu na ukuwe mtu mtiifu. Unaona venye mtoto anaambiwa kuwa mtoto mtiifu, hiyo ndio inahitajika kwa nyumba ya Mwarabu. Usiwahi ona mtu amerudi Kenya akiwa mzima ukaona huyu mtu ati alikuwa kwa nyumba ya Mwarabu na kichwa ngumu, alikuwa kwa nyumba ya Mwarabu na ile story ya kusema Wakenya hatupangwingwi. No, tulikuwa tunapangwa. Mimi for now nikiwa Kenya, I can open my mouth niseme that sipangwingwi. Personally sipangwingwi nikiwa kwetu, but nikirudi Saudi Arabia ama nikirudi kwa nyumba ya mtu, itabidi nipangwe ndo niishi vizuri. If that kupangwa ndo itakuletea amani, then mimi nitakubali kupangwa. If that kupangwa ndo itakuwezesha uweze kukaa vizuri, then I'm okay with it. Nitakubali kupangwa, ila sitakuja kwa mitandao niwaambie ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu eti ishi kama Mkenya. Utaishaje kama Mkenya na uko kwa nchi ya Waarabu? Unafaa ufuate sheria ndo uishi vizuri, ndo uishi vizuri. And guys, watu wote wenye wanafuatanga hii maadvice, mawaidha ya kuambia mtu ati sipangwingwi, Usikubali Mwarabu akukalie, ishi kama Mkenya, tabia za Wakenya. Hizo vitu wenye wanafuatanga hizo masharti, mama masheria ama mawaidha mnapeananga, huyo mtu anaenda vibaya. Mnasikia huwa alivunjika mguu, alikuwa anajirusha kwa ghorofa akitaka kutoroka, alipigana na bosi wake and all that, so unajiletea shida. But ukiishi kwa nyumba ya Mwarabu vizuri, hata kama wengi wao wananga asanti, but kuna kale ka gap, kuna kale ka misment, kuna kale ka kitu watafeel siku yenye unaondoka, kuna kale ka guilty, sijui ka guilty ama kafuraha ama kuna venye watafeel ukiondoka. Personally kama mimi guys, nikitoka nilikuwa natoka mapema, nilitayarisha watoto wakaenda shule. Nikitoka Warabuni nilitayarisha watoto wakaenda shule. Nilikuwa pia na chance ya kutravel masaa zingine, lakini nilitayarisha watoto wakaenda shule, na because nilikuwa nataka nitoke kama hawako, ndo nikaanza kujitayarisha na mimi nitoke. But kwa ile kutoka pia nikaambia mwajiri wangu hapana, acha nipite shule nikiwaambia kwa heri, manake itakuwa mbaya sana wakikuja wapate Susan na yuko na tulimwacha kwa nyumba. So nikapitia na the reason nilikuwa nataka kutravel kama hawajui ni juu walikuwa wanalia wataki niende. So nikapita shule, nika kijana na kasichana, so wako shule tofauti tofauti. Kasichana ndo kakubwa, nikapitia kwa kasichana kwanza, ile like kukasalimia, oh, naenda nitarudi, sijui nini hivi hivi yani. Au katoto nilikaacha kakilia, hataki niende. Ikabidi nilimwambia naenda, but ukitoka shule nipigie simu. So imeishi hivyo na kaka katoto kamenipigia simu. Kale ka kijana kadogo kako miaka 5 kwenda shule yao, nikaambia that naenda, kaliitwa kwa gari, nikaambia that naenda, ile tu kumpea kwa heri. Huyo mtoto alilia in a way that hakurudi shule, alichukuliwa tu hiyo time. Nikapelekwa na yeye nianze safari yangu, na yeye akarudishwa kwa nyumba, manake hangeweza kukaa kwa nyumba. Kusema hivi namaanisha aje? Ishi kwa nyumba ya Mwarabu in a way that ukitoka kutakuwa na kale kagap, watasema that huyu mtu alikuwa wa maana kwetu, ama huyu mtu alifanya hivi, watasema uzuri wako. Usiishi kwa nyumba ya Mwarabu ati everything wanaongea kuhusu wewe ni vitu mbaya mbaya, ama ni vitu zenye usitake ikuwe hivyo. Wacha waongee mazuri yako, na the only way wataongea mazuri yako ama wataku appreciate ukitoka ni venye utaishi na wao, hivyo tu peke yake. So guys, yes, nilifika na wenye mko nyuma yangu nawaombea sana, si ndio? Thank you so much for watching.